Slaa ambaye kwa miaka karibu 8 amepiga vita, na vita vya karibu sana ni pale pale Arumeru ambapo tulisema Lowassa ni fisadi na wenzangu wote walikuwepo wakisema ni fisadi 2011. Sasa leo wanasema hili swala la 2009. Sasa 2011 na 2007, 2008 ni miaka mingapi? Tutofautishe mambo mawili, sababu za watu wawili kuondolewa. Hii ndio tofauti kati ya mimi na Lowassa. Lowassa alituhumiwa na chama chake kwa ufisadi, ndio hoja iliyotumika, na hii hoja ilikuwepo siku nyingi. Sasa ukilinganisha hao watu wawili, mmoja ni mtu ambaye hakutuhumiwa. Lowassa inawezekana ameombwa pia na watu, kwa sababu kulikuwa na makundi wanakwenda, lakini kulikuwa na tuhuma kwamba hao watu wamenunuliwa. Mimi huko sitaki kuingia, mimi nazungumzia tuhuma zilizomwondoa ndani ya chama, na sisi imeendelea kutaja kwamba tumeondoa wale ambao hawakuwa safi, na mpaka leo ndicho wanachosema. Kwa hiyo tofauti kati ya Dr. Slaa au utaratibu wa Dr. Slaa kuondoka CCM na kuingia Chadema ndio nilichotaka kwamba kabla mwenzetu hajapokelewa kwenye Chadema tujiridhishe usafi wa wanaokuja katika nafasi ya uongozi.